Basi kama kuna watu walikuomba ukawanyima kwa sababu hawakufanya uwekezaji mkubwa, basi sisi tumefanya uwekezaji mkubwa. Hebu Mwenyezi Mungu tuone kwenye hili, tusaidie tuweze kufika fainali. Wote tuseme alhamdulillah. Naam.
Jimmy, kwa matokeo haya Yanga anakwenda kucheza na Marumo Gallants ambaye amepita amemfunga Pyramids. Unaiona Yanga ikifika fainali msimu huu kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
Ya, sio mimi tu, kwa sababu mimi sichezi. Mimi kazi yangu ni kushabikia na kuhamasisha wanachama wenzangu, lakini ukiwasikiliza wenyewe wachezaji wanakuambia kabisa kwamba wao wanataka kuvaa medali. Umeelewa? Na ukitazama inawezekana miaka mingine ilikuwa bahati kwa nchi nyingine, lakini msimu huu unaonekana kabisa ni msimu wa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wameshaliona hilo na wamelisoma na wanatamani wavae medali. Kwa hiyo wao kama wanataka kuvaa medali, maana yake ni lazima wafike fainali. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunafuata wao wanachokitaka. Ama wao wanataka kuvaa medali ndani ya uwanja, sisi tunataka tuvae medali nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu tunakwenda kucheza na Marumo na tunaenda South Africa, si ndio? Mimi niseme hii mechi imeisha, kwa sababu ukiangalia record na statistics, si ndio? Ukiwatazama Marumo kwenye mechi tano zilizopita ameshinda, alikuwa ameshinda mbili na leo ndo ameshinda mechi ya tatu. Maana yake ni mbovu. Ukimwangalia kwenye ligi pia ni mbovu. Kwa hiyo Yanga hii ambayo ina possess away, ina possess hapa ndani, inashinda nje, inashinda ndani. Hata hao Marumo sasa hivi wanatuogopa. Na hii ndio heshima ambayo tulikuwa tunaihitaji kwa muda mrefu. Ifika kipindi mtu anapopangwa na Yanga lazima aogope. Wenzetu tuliwaambia nguvu kubwa mliotumia kwenye dabi itakuja kuwaponza, lakini leo mmeyaona. Walitumia nguvu kubwa kwenye dabi, leo imewaponza. Kwa hiyo mimi nisemeje? Yanga ni masojao, sojao, sojao.
Sojao, sojao.
Yanga ni makomando.
Komando, komando.
Sasa pamoja kwamba leo hatujabahatika kupata goli lolote, lakini timu yetu imevuka. Sisi kama wakala wa VIPB tuna mhasibu wetu Sekeli, yeye anajua fungu ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya.
Bwana Sekeli, tuambie kidogo, mmetenga kama shilingi ngapi nyinyi wakali wa VIPB?
Wakali wa VPB hawana jambo dogo. Sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata goli. Mama aliweka milioni 10 kila goli. Ila wakali wa VPB walikuwa chini yake kidogo. Waliweka.
Kubwa wa kuamua matokeo, wanapata nafasi 100, wanashinda goli moja. Mliona mchezo wa Wydad Casablanca na Simba hapa nyumbani, walipata nafasi nyingi lakini walishindwa kupata matokeo kwa sababu akili yao na nguvu yao kubwa waliwekeza Yanga wasitufunge, wakatumia nguvu kubwa, energy, wachezaji wakapata fatiki, wakawa kama wamepigwa baridi. Kwa hiyo wakawa wanapata nafasi hawawezi kuzitumia. Mwisho wa siku matokeo ndo hayo. Kwa hiyo next time wajifunze, wajue namna gani ya kukadiria mechi ipi ya kuipa nguvu, mechi ipi ya kucheza. Dabi mechi ya kawaida tu, hata ukipigwa hamna kinachobadilika. Haya, sisi wametufunga leo, tunaenda nusu finali, nani kakosa?
Hapo hapo kwa kuwa umesomea ukocha na wewe ni kocha ambaye tunataka utusaidie hili jambo. Kumekuwa na mabishano huko mtaani wakiamini kwamba wanasema Nabi amekuwa mpaka amepewa jina la profesa kutokana na mbinu zake ambavyo amewazidi makocha wengi sana hapo. Lakini tangu ujio wa Robertinho, lakini tunaanzia kwenye mechi ya wakati yupo Vipers, lakini pia kwenye dabi ameonekana kama kumsumbua hivi.
Nani anamsumbua mwenzie? Yaani Robertinho amsumbue Nabi?
Yes.
Hapana.
Maanake kapata matokeo mbele yake mara mbili.
Kupata matokeo inategemea umecheza na nani. Wamecheza na sisi wakati tuna mchezo mkubwa na Rivers, tena ugenini. Kwa hiyo akili yetu ilikuwa nusu kwa nusu. Nusu Rivers, nusu hapa. Tukapoteza matokeo lakini kule tuka maintain.
Na wao walikuwa na Wydad.
Wao walikuwa na Wydad, umeona kilichotokea? Wamedondokea pua. Ndio nakueleza ni kupanga ni kuchagua. Wewe unaweza kaka, yani nakueleza hivi, wewe umepanga kushinda kwenye dabi, mlio wa kafu ule utausikia kwenye bomba.
Si mchezo wa kwanza walishinda lakini.
Wewe saizi sikiza singeli mpaka unaenda na mtumbo huko kwenda kucheza FA ya Azam. Sisi tunaendelea kusikiza mlio wa kafu. Na hii wana Yanga sasa hivi wanaanza kusave ule mlio kwenye simu zao. Kwa sababu nani tena mwingine wa kupigiwa ule mlio zaidi yetu? Na ndio maana tukaomba, kwa kuwa tumebaki peke yetu na tunawakilisha nchi na sisi ndio wananchi, na kwa sasa hivi tunakuwa wananchi na wenye nchi, wao wana kila sababu. Wakati sisi tunapigania nchi hapa, wao walikuwa majumbani wanatutazama, si ndio? Sasa tunawaomba kuanzia sasa watushangilie na watuombee, sawa? Kwa hiki tunachoenda kukifanya kwa ajili ya neema ya nchi, wanapaswa watuunge mkono. Wakiendelea tabia yao hii ya kujifanya kama kunaleta utani kwenye masuala ya maendeleo, kidogo inakuwa leti picha, si ndio? Sisi tulivyoona wao wanapambana na Wydad, tukaamua kuwaacha. Umeelewa? Wakashindwa wenyewe. Tungesema tutie mkono, saizi ingekuwa unajua wangepigwa nyingi, tukawaacha.
Kipindi wakati nyinyi
Nasubiri. Lakini sisi tukasema wao wapambane na lao na Na sisi pambane na letu. Sisi tumepata matokeo, wao hawapo. Wana kazi gani zaidi ya kutuombea sisi? Kinyume na hapo, tuseme kwamba tunawashukuru sana wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wa Yanga kwa kazi kubwa na hamasa tulioifanya. Leo tumejaa, tumeingia kwenye vitabu vya historia na sisi tumekuwa miongoni mwa watu ambao tumeishuhudia Yanga ikitinga nusu finali. Sio kitu cha kawaida. Inawezekana kuna wenzetu pia walimuomba Mungu waweze kufika kwenye hii hatua, lakini na sisi tulikuwa tunamuomba Mungu pia. Mungu akasema, huyu ananiomba na huyu ananiomba. Hebu ngoja kwenye robo finali niwaache kwanza, wapambane wenyewe. Baada ya hapo ndo atakayeshinda nasimama naye. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi tunakwenda kusimama na Mwenyezi Mungu na tutaleta kombe hapa. Haya, uliza swali lako.
Jimmy, inaonekana mchezo unaokuja wa nusu finali pengine ni mgumu zaidi kwa Marumo. Mfano hai tunao kwa mtu ambaye alianzia hapa nyumbani akashinda goli moja, akaenda ugenini akafunga goli moja na akatoka.
Yeah.
Nyinyi kuna asilimia kubwa sana mkaanzia mchezo wenu huu nyumbani alafu mkaenda kumalizia kule South Africa. Hii pengine itawasili kwa namna gani kuelekea katika mchezo huo?
Kaka, Yanga sasa hivi tumeshaondoka ile swala la ugenini na nyumbani. Na ndio maana unaona kwenye mechi zote ambazo Yanga tumecheza ugenini, zote tumepossess. Kwa maana tumecheza mpira mkubwa tukiamini kwamba ugenini na nyumbani ni saikolojia yako wewe unavyojiweka. Leo Rivers walikuwa ugenini, si ndio? Lakini angalia namna walivyocheza. Ni kama walikuwa nyumbani jinsi ambavyo walikuwa wanaitaka mechi. Ni wewe inategemea umeamkaje na umeendeaje hiyo mechi. Sisi kama sisi huwa hatuangalii tunaenda kucheza wapi. Sisi tunamwangalia tunaenda kucheza naye ana ubora kiasi gani na mwalimu ana uwezo gani wa kusoma mchezo. Kwa hiyo tunawatazama Marumo jinsi walivyo, tunaangalia kwenye ligi yao, tunaangalia kwenye michuano ya kimataifa, tunaangalia namna ambavyo current performance na wachezaji wao hatari, tukipima kwenye mzani kati ya wao na sisi, unaona kabisa tuna kila sababu ya sisi kwenda nusu finali. Hatuna sababu ya kuishia hapa. Kwa hiyo ndio maana ni kuondoe hofu kwamba eti ugenini si nyumbani, huko tutaenda tutampiga na hapa akija tutampiga tena. Marumo sisi Marumo na hawa Rivers ni wazuri sana kwa sababu Rivers kampiga Wydad Casablanca. Manake sisi tumempiga Rivers, hata Wydad ilikuwa tunaweza kumpiga goli nyingi. Si umeelewa? Kazi ambayo imemshinda mtani, sisi tungeweza kuwapiga goli nyingi kwa sababu saizi gari yetu ndio imewaka. Kwa hata wao wakija hapa. Zamani ilikuwa ukipangwa na timu ya Tanzania unashangilia. Si umeelewa eh? Sasa hivi kidogo kutakuwa na heshima. Mtu akipangwa na Yanga anaogopa kwa sababu ya hivi vipigo tunavyotoa. Itafika muda tu, itafika tu muda watu wataamua tu kwamba bwana, ukienda kule kama Mwarabu unavyoona akienda ugenini apange kikosi chake chote. Itafika hatua na timu zingine zitakapokuja hapa watakuwa wanapanga tu ili mradi mechi ishe, wao wategemee nyumbani kwa sababu wanajua tunakwenda kucheza na timu iliyokuwa bora. Bila hivi watu hawawezi kukuogopa kaka. Lazima tuwatangazie hiki kitu. Na tuna taratibu yetu wewe unaofahamu kwamba tukikufunga lazima ufanyeje? Lazima utangaze kama Baba Baba anavyofanya. Kwa hiyo sisi tunasema kwa kuwa tumeingia nusu finali Rivers United, hii inatakiwa wakifika Nigeria wakatangaza. Si umeelewa kwamba walikuja Tanzania wakafungwa. Wasipotangaza basi usiku wa leo kuna mechi nyingine tutaifanya.
Asante sana.
Ulisema unakula mtu tatu lakini hujapata goli huko ndani.
Unajua nimekutana na toto sumbufu, toto tukutu, toto tundo. Wanakwambia kupe msumbufu, lakini kupe huyu nilishamchoma tangia kule kule kaisha kwenye chaga. Lakini kwa sababu nilishaona nina uhakika na nishaingia nusu fainali, sina mbambamba, sina haja ya kutumia minguvu mengi. Kwa hiyo sasa mimi najua tayari nishaingia nusu fainali. Yeye alikuwa anatumia miguvu, maana huyu kaja kwa ajili ya kupindua.